Dodoma. Na sasa tuelekee mkoani Mwanza ambako baadhi ya wakazi wa jijini Mwanza wamepongeza mfumo wa Chama cha Mapinduzi CCM uliofanikisha kumpata mgombea wa kiti cha urais. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka mkoani Mwanza.
Ikiwa ni siku ya mwisho wa wiki, pilika pilika zimekuwa chache katika baadhi ya mitaa, huku wananchi wakiwa makini kufuatilia kinachoendelea katika runinga na redio, mchakato mzima kumpata mgombea wa kiti cha urais kupitia chama hicho, na huku Dr. John Magufuli akiibuka kidedea kupeperusha bendera ya chama hicho katika kugombea nafasi hiyo. Na bila ya kumung'unya maneno, baadhi ya wananchi hapa jijini Mwanza wakatoa yao ya moyoni.
Mimi binafsi Magufuli nilizika naye kwa sababu kwamba ni mgombea ambaye alikuwa kwamba azaniwi kwamba anaweza akasimama katika nafasi hii hapo. Kwa hiyo mimi nawakubali CCM, maamuzi aliyofanya ni maamuzi sahihi ambayo yana ujanja ujanja.
Kiukweli Mheshimiwa John Pombe Magufuli tumepokea kwa furaha kwa sababu tunaangalia utendaji wake wa kazi toka alipokuwa kwenye nyadhifa zake mpaka hapa alipofikia. Kiukweli ni mtu atatufaa.
Na baadhi yao wakaonyesha matumaini zaidi.
Sisi tunashukuru kuwa amefaulu. Unaona? Na Tanzania bila rais hatuwezi tukaenda na amani. Lakini sasa kitu ambacho sisi tulikuwa tunaomba na wenyewe wangelikuwa kama wanavyokaa, kwa mfano kama serikali na wenyewe inatusaidia kwa watu ambao hatuna uwezo.
Licha ya Rais Jakaya Kikwete kuwataka wanachama wa chama hicho kuungana pamoja na kuhakikisha CCM inapata ushindi katika uchaguzi mkuu, lakini wananchi wa hapa Mwanza wanataka mgombea huyo awe mtumishi wao.
Ila tu kikubwa tunachomuombea kwa sisi watu wa hali ya chini, Bwana Magufuli tunamtuma aende Ikulu afanye kazi, apambane na hawa wote mafisadi na hawa wote ambao walikuwa wanatumia hela kwa vurugu, ili awaangalie afanye kazi ambayo imempeleka kule, asiwalee hawa.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Mwanza.